Haji Sunday Manara ameendelea na ziara yake huko duniani. Tumemshuhudia katika mataifa makubwa sana duniani akiwemo Italy, lakini pia Ujerumani. Tumemshuhudia katika taifa kubwa duniani la Amerika ama USA, wengi wakipenda kuliita Marekani. Sasa taarifa nzuri sana ni uwepo wake katika taifa tukufu la Saudia, ambako huko ametembelea miji tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti za makumbusho hasa ya dini ya Kiislamu, ambako mara nyingi Waislamu katika moja ya nguzo katika nguzo tano za Uislamu ni hija, na eneo ambalo linafanyika hija ni huko Saudi Arabia, katika mji mtukufu wa Maka. Na ameshare na sisi kinachoendelea huko, lakini sababu ambazo zimempeleka huko. Mi ni Voice of Siraji, niite VOS, na hii Mwendokasi TV. Mtizame Haji Sunday Manara, then uniwekee comments hapo hapo.
Jabal Thawr. Hapa ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba Sayyidina Abu Bakar walipokwenda kujificha wakati Makuraishi wa Makka wakiwatafuta kwa kutaka kuwaua. Ilipotoka amri ya Mtume kuhama Maka kwenda Madina, alijificha katika jabali hili ambalo ndio sasa tunataka kwenda kule juu. Naona watu wakati mwingine tuseme na mambo yetu, ndugu zangu, Mtume alipigania sana dini ya Mwenyezi Mungu. Leo dini hii imesimama kwa jasho na damu nyingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, na alicross kutoka Maka kuja hapa, alicross, aliwafanyia hada Makuraishi. Kama anakwenda akapiga fenti akaja mji huu, ilitakiwa aende direct Madina, lakini kama anakuja njia ya kuja Jidda, Mwenyezi Mungu alimpa fahamu hizo akajificha. Hadithi nyingi za nyoka alimgonga Abubakar zinapatikana katika jabali lile. Takwenda huku, nia yetu si kujifaharisha na kujionyesha kwamba tupo Maka. Nia yetu ni kufanya inspiration, kuvuta watu waje kufanya umra, waje kufanya ibada ya hija, kusaidia jambo hili. Watu wasidhani ni gharama kubwa. Hii gharama ya umra ni siku moja, ikikukosti sana tiketi, visa, hoteli, imekosti $1,000. Watanzania wangapi Waislamu wanaweza kumudu? Kwa hiyo tunafanya hivi inspiration, kuvutia watu, na tuache kuona baadhi ya watu hawastahiki. Wewe ndo Muislamu zaidi, utakuwa Muislamu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyejificha kwenye jabali lile na nyoka wakimng'ata Saidina Abubakar. Wewe ni Muislamu sana kuwapa watu ukafiri na kuwapa watu pepo na wengine kuwapa watu moto, kisa tu swala zako tano ambazo hazikupi fursa hiyo. Ndugu yangu Muislamu mwenzangu, waombee kheri wenzio, waombe msamaha wenzio, na usijione wewe ndio mwenye dini kuliko mtume wa Mwenyezi Mungu. Nipo hapa si kwa ajili ya jambo lolote, ni kwa ajili ya kufanya watu waone dini ya Mwenyezi Mungu ilipiganiwa kwa kiasi gani. Nimefanya ziara sehemu zote, lakini hapa nimeanzia kwanza Umra Al-Kaaba na kuswali pale, lakini niko sasa hapa katika jabali mashuhuri zaidi ambalo maelfu kwa mamilioni ya watu wanakuja. Muona watu wamekuja hapa kufanya pamoja na mambo mengine ya ibadati, lakini kufanya inspiration. Dunia ya sasa ndio inavyotaka.
Dini sasa hivi haitakiwi ikae tu, lazima watu wavutiwe, waingie katika dini, wavutiwe kufanya ibada. Lazima wenye nafasi ya kuwashawishi. Ndio kazi ya Uislamu. Uislamu sio kukaa tu hapana, lazima vijana waingie katika Uislamu, waipende dini yao, wapende kufanya mambo ya kheri. Tusikumbushane katika mambo mabaya, wakati mwingine tukumbushane katika. Sasa unatokea mtu, oh, wewe leo kesho hivi, haikuhusu shekhe. Baina yangu mimi na Mungu wangu, unajua matendo gani mema nayafanya. Inawezekana wewe unaroga usiku kucha, inawezekana wewe unawanga usiku kucha, inawezekana wewe unakula mali za mayatima, inawezekana unadhulumu watu. Unaanza kuingia kwenye peji ya mtu, oh, kwa nini unafanya hivi? Unafanya ria, ria anafanya ria, ria ni mfanye mtumwa Mwenyezi Mungu, ria ni mfanyie Mungu. Innamal a'malu binniyat. Sio wewe nia yako, nia ninayo mimi na Mungu wangu ndo anayejua baina yetu mimi na Mungu, sio baina yangu mimi na wewe mja mwenzangu ambaye huna unalolijua zaidi ya kushika kalamu na kuandika matusi kwenye mitandao. Afwan minkum, tukutane eneo lingine la ziara. Tunaendelea ziara.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا
يا حجي الكلام بالعقل، أقول لك في الأخير النساء. لا، هي ما تدخل هنا في الأخير. تعال اطلع معها للأخير.